Ezekiel, nataka tushare na nyinyi neno la Mungu liko katika kitabu cha Nehemia 1:6 hapo 10. Na ingine tutasoma kitabu cha Esther 4 na mstari wa 12. Inasema hivi: Nehemia wakati aliona wana wa Israeli wamesumbuka huko kwa ajili ya Yerusalemu, aliambia Mungu, naomba Mungu unitegee sikio langu na kuomba kwa sababu ya ndugu wetu wa Israeli. Na alipoendelea kuomba akamwambia Mungu, kumbuka wametenda dhambi nyingi wana wa Israeli, lakini kwa sababu ya wana wa Israeli ndugu zangu, na waomba na kuomba ututegee sikio lako. Hivyo hivyo, na wakati nitakapofunga niombe Mungu unisikie kwa sababu yao. Hivyo ndivyo kitabu ya hiyo ya Esther. Wakati wa Mordekai waliposikia kwamba nchi zote wana wa Israeli watamalizwa, Mordekai akamwendea Esther. Esther jambo lile aliona kizuri ni kwamba aliomba, na Mordekai akaambia Esther, unajua ni kwa nini umewekwa wakati kama huu? Mungu akasema, kwendeni mfunge na mvae, angalieni. Janga hilo hilo ni kama hii tuko naye ya corona. Wakati wote tunafikiria habari ya corona, hata kila kitu nyuklia zimesimama, mambo yote katika dunia imesimama, news zote ni corona. Lakini tukimulilia Mungu na kumtegemea huyo Mungu mwenye nguvu na mwenye watu hodari na mambo hodari, huyo Mungu tumtegemee na tumuombe kwa ajili ya ndugu zetu na dada zetu, ataokoka, tutaokolewa, tutaponywa katika jina la Yesu. Naomba ombeni wakati kama huu, ombeni wakati kama huu kama Nehemia, ombeni kama Esther, ombeni kama watu wa Israeli wakati huo, na Mungu aliwashindania. Hata kama tunapata hiyo shida kubwa sana ya corona, nchi yote imetetemeka, kwa sababu Mungu mwenye nguvu ndio amesimama katika kiti chake cha enzi, na yeye tu ndio atakayesimama katika kiti chake cha enzi na kuondoa hii janga hili kubwa sana. Na waomba tuombe na tumugeukie Mungu kwa sababu ya ndugu zetu na dada zetu, na Mungu atawabariki. Na waombea sana Mungu, na tubu juu ya wengi, na wewe uombe na utubu juu ya wengi, ili Mungu atubariki, atuponye. Tuache kukaa nyumbani, matajiri nyumbani, wakubwa ni nyumbani, maskini ni nyumbani, wenye hodari ni nyumbani. Kwa hivyo tunajua kwamba kuna Mungu mwenye hii yote, na ndiye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na Mungu abariki sana, na tuendelee kuomba. Asanteni sana kwa kushare pamoja nami.